Karibu mpenzi mtazamaji katika somo hili tena la mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la 11 lenye kichwa cha somo kinachosema Muhuri wa Mungu na alama ya mnyama, sehemu ya kwanza. Kabla ya kwenda kuanza somo letu la leo, tutapata ombi kutoka kwa kaka Eli.
Ombe. Mtakatifu, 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 Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako na litukuzwe sana. Tunakushukuru sana kwa neema na baraka zako ya uhai na nafasi ya kujifunza neno lako. Tunapokwenda kufungua maandiko matakatifu, tunaomba Roho wako mwema akapate kuwa pamoja na sisi, pamoja na yule anayetazama na kutusikiliza, apate kutufundisha, kutuhekimisha, kutuonya, lakini kutuongoza tukijiandaa na ufalme wako. Ndio tuombavyo na kushukuru kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Amin.
Katika somo hili la leo nipo pamoja na marafiki. Katika mkono wangu wa mwisho wa kushoto nipo pamoja na kaka Esron Julius, dada Catherine Ruben na mimi kwa majina naitwa Adelaida Ngoi pamoja na kaka Eli Mulesi. Na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 2 na wa 3 ambayo inasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Sasa katika somo hili kuna mambo makuu mawili ambayo yameongelewa, muhuri wa Mungu na alama ya mnyama. Tukirejea katika somo letu la 8, tulielezea kuhusu amri ya 4 ambayo ni Sabato, na tukajifunza pia katika Sabato ina viashiria ambavyo vinaelezea kuwa yenyewe ndiyo muhuri wa Mungu na vitu ambavyo vinahusika katika kutambulisha muhuri wa mamlaka fulani, kwamba kuna jina la mmiliki, kuna utawala wake, eneo na hifadhi, lakini pia kuna wale ambao wako chini ya milki yake. Kwa hiyo tunaweza tukarejea katika somo lile la 8 ili uweze kupata kuelewa zaidi kile ambacho tutaenda kujifunza katika siku ya leo. Lakini sasa alama mnyama ni nini? Na kwa mtu ambaye anasikia kuhusu mnyama kwa mara ya kwanza ama amekuwa akiogopa kuhusu kujifunza kitabu cha Ufunuo au ndo mara yake ya kwanza, tunawezaje kumwelezea kwamba mnyama ni nini au ni nani na anatokea wapi? Na mnyama huyu ambaye anaongelewa katika Ufunuo 13 mstari wa kwanza na wa pili anawezeshwa na nani? Na nini ambacho kinaweza kumzuia mnyama huyu? Kaka Ezron, karibu tusaidie kutufafanulia zaidi.
Asante na amina. Ili tufahamu maana ya muhuri wa mnyama, alama ya mnyama, tufahamu kwanza huyu mnyama ni nani. Neno mnyama limetumika kuwakilisha utawala, kwa sababu katika kitabu cha Danieli sura ya 7, Danieli anaonyesha wanyama wakubwa wanne wakitokea baharini. Tunaona wanyama wa aina mbili. Katika fungu la kwanza ukielekea mpaka fungu la tatu anazungumzia mnyama akitoka katika bahari. Lakini pia katika fungu la 11 tunaona mnyama mwingine akitoka katika nchi. Mnyama huyu anayetoka katika bahari ni nani? Kwanza ana vitu ambavyo vinamwakilisha. Ana pembe 10 na vichwa 7. Ufalme unaoongelewa hapa au mamlaka inayozungumziwa hapa inayowakilishwa na mnyama inazungumzia ufalme au mamlaka ya Rumi ambayo ilitawala ikiwa Rumi ya kipagani ikafuata Rumi ya kidini, ambayo utawala huu ulianguka mwaka 1798. Na baada ya hapo tena malaika anapomwelezea Yohana anasema huyo mnyama alikuwa kana kwamba ametiwa jeraha la mauti, lakini ile jeraha la mauti likaonekana kufanya nini? Likaonekana kupona. Kwa hiyo mnyama anayetoka baharini ni utawala wa Papa au Rumi, na huu utawala unapewa mamlaka au unapewa nguvu na mnyama wa Ufunuo sura 13 na ile fungu la 11 ambapo anazungumzia mnyama mwenye pembe mbili. Mnyama mwenye pembe mbili anawakilisha taifa la Amerika, ambapo taifa la Amerika pia linatumia uwezo wote wa mnyama huyu kushinikiza au kulazimisha ulimwengu mzima kupokea alama ya mnyama.
Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake ni wa 578, nabii anasema unabii wa Ufunuo sura ya 13 unaeleza kwamba mamlaka inayowakilishwa na mnyama mwenye pembe kama mwana-kondoo ataifanya dunia na hao wakao ndani yake kuuabudu upapa, ambaye anawakilishwa na mnyama chui. Mnyama mwenye pembe mbili pia atawaambia hao wakao juu ya nchi kwamba wamfanyie mnyama sanamu, na zaidi ya hayo atawaamuru wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa masikini, na walio huru na watumwa, kupokea chapa ya mnyama. Ufunuo sura ya 13 fungu la 11 mpaka la 16. Imeonyeshwa kwamba Marekani au United States ndiyo utawala unaowakilishwa na mnyama mwenye pembe kama mwanakondoo, na kwamba unabii huu utatimia wakati Marekani itakapolazimisha utunzaji wa Jumapili ambayo Rumi inadai kuwa ndiyo ukubali wa mamlaka yake juu ya juu kabisa. Lakini Marekani haitakuwa peke yake katika heshima hii kwa upapa. Mvuto na ushawishi wa Rumi katika nchi ambazo hapo awali zilikiri na kuukubali utawala wake, bado nchi hizo hazijaangamizwa. Unabii unatabiri urejeshwaji wa utawala wake. Niliona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likaonekana likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Pigo la jeraha la mauti hulenga kwenye anguko la upapa mwaka 1798. Baada ya haya unabii anasema jeraha lake la mauti likapona na dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Paulo anaeleza waziwazi kwamba mtu wa kuasi ataendelea mpaka wakati wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Wathesalonike ya pili 2 fungu la 3 mpaka la 8. Karibu kabisa na mwisho wa wakati ataeleza kazi ya udanganyifu, na Yohana wa Ufunuo pia anaeleza kuhusu upapa kuwa wote wakaao juu ya nchi watamwabudu ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo tumeangalia mnyama mwenye pembe mbili ambaye ni Amerika, lakini pia na mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7 ambao ni utawala wa Rumi. Bado hatujafahamu maana ya muhuri wa Mungu, maana ya alama ya mnyama. Ukisoma kitabu cha maandiko ya awali ukurasa wake ni wa 234, anasema chapa ya mnyama ni sabato ya bandia. Anaelezea kwa kusema wakati wa kupimwa utakapofika, maana ya chapa ya mnyama itaoneshwa dhahiri, ni utunzaji wa Jumapili. Pia ukisoma kitabu nani Bible Commentary ya 7 ukurasa wa 980 anasema ishara na muhuri, ishara au muhuri wa Mungu unafunuliwa katika utunzaji wa sabato ya siku ya saba, ukumbusho wa Bwana wa uumbaji. Kinyume chake, alama ya mnyama ni utunzaji wa Jumapili ambao ni sabato ya bandia. Asante Mungu.
Na ukiongezea kiasi kidogo kwa alichoongea kaka Ezron, tunajifunza kwamba mnyama Danieli alionyeshwa katika Danieli 7:17 kwamba mnyama ni taifa au ufalme.
Yes.
Na hata leo katika nchi yetu tunatumia vile vile wanyama kuonyesha kwamba ni taifa fulani. Leo tunatumia twiga kwa nchi ya Tanzania. Na tunapaswa kuwa wanafunzi makini wa Biblia kwa sababu inafahamika kirahisi au kwa ujumla kwamba nchi ya Marekani inafahamika kwa ndege aina ya Tai.
Tai.
Lakini miaka hivi karibuni, miaka 2000, taifa la Marekani lilitoa aina nyingine ya mnyama ambaye anafahamika kama au anawakilisha taifa, na mnyama huyu anafanana na mwanakondoo kwa namna ambavyo Biblia imesema katika kitabu kile cha Ufunuo 13, naye ana pembe mbili. Kwa hiyo Biblia ingawa iliandikwa zamani sana, lakini maneno yake ni hai hata leo. Na vile vile ukiangalia mmoja wa makardinali hapo zamani aliwahi kusema kwamba wao kanisa la Rumi, moja ya ishara yao ni katika kutunza siku ya Jumapili.
Yes.
Na wale wanaotunza siku ya Jumapili Pili ya kuiabudu wanafuata mamlaka ya kanisa la Rumi. Kwa hiyo vitu hivi si kwamba ni nadharia, hata katika historia na katika siasa leo bado vinaonekana.
Amina. Amina.
Asanteni sana kwa ufafanuzi huo mkubwa. Naamini mpenzi mtazamaji amepata kuelewa zaidi kwamba kuhusu hivi vitu vinavyoongelewa hapa kuhusu muhuri ni nini. Tumejifunza kuhusu muhuri wa Mungu na alama ya mnyama, na tumejifunza pia hata kwenye alama ya mnyama pia kuna muhuri ambao ni muhuri Sabato ya bandia. Kwa sasa katika umeongelea kuhusu Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza na pili ambao kuna mnyama hapa anaongelewa. Lakini pia tunaelezewa pia katika ile Ufunuo 13 ukiendelea pale mstari wa 15 hadi wa 17 kuna kitu kingine ambacho kinazungumziwa. Sasa ni kitu gani hichi ambacho kinazungumziwa hapa? Na kunaonekana kwamba kuna kitu ambacho yaani kuna hatari ambayo inaelezewa hapa mbele yetu. Sasa ni nini kifanyike katika kujiandaa kukabiliana na kuepukana na kipindi hichi ambacho kinaelezewa katika ile Ufunuo sura ya 13 mstari wa 15 hadi wa 17?
Amina. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 15 mpaka 17, tunajifunza kuna zahama mbili ambazo zinaongelewa ambazo zitawapata watu wa Mungu. Na kwenye sura ya 15 tunaona kwamba wale watu wa Mungu ambao watakataa kusujudia yule mnyama na sanamu yake, basi kifo kitawapasa. Lakini pia tunapojifunza kwenye Ufunuo wa Yohana 13:17 kwamba watu hawa wa Mungu watakapokataa kupokea chapa ya mnyama na alama yake watashindwa kununua na kuuza. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo watu wa Mungu watakabiliwa na changamoto ya kiuchumi katika nyakati hizo, lakini pia itawapasa kufa ikiwa watakataa kumwabudu yule mnyama. Sasa kitu gani kifanyike ili watu wa Mungu waweze kujiepusha ama kujiandaa na wakati wa unapokuja? Ni kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ili tuweze kujiandaa kimwili, kiakili na kiroho katika kufanya maandalizi ya kustahimili wakati utakapokuja. Na tunajifunza ya kwamba itatupasa kutoka mijini ili tuweze kuwa na sehemu ambazo tutajiandalia wenyewe vyakula, lakini pia kupata mahitaji mengine muhimu ambapo haitatulazimu tena kununua wala kuuza. Kwa maana hiyo tutakapotoka katika miji na kwenda mashambani, mahali ambapo tutaweza kulima vyakula vyetu, lakini pia mahali ambapo tutaweza kujengwa tabia na Kristo, lakini pia mahali ambapo tutajengwa kiroho zaidi kupitia asili na viumbe, ni wakati ambapo ni mzuri ambao itatupasa tutoke. Kwa hiyo tutakapotoka tutajengwa na itatuwezesha kuikimbia hii zahama ya vikwazo vya kiuchumi, lakini hatutaweza kuikimbia zahama ya kifo. Labda tuamue kutoka kwa Mungu na tuamie upande wa Ibilisi. Kwa hiyo wale ambao wataweza kuikimbia hii zahama ya kifo ni wale ambao wataamua kumwacha Kristo, na madhara yake itakuwa ni kukosa uzima wa milele. Kwa hiyo ni wakati wa kufanya maamuzi, mimi na ndugu mtazamaji na marafiki zangu pia, kwamba tuna wakati ulioko mbele yetu ambao ni wakati wa zahama ya kifo, lakini pia vikwazo vya kiuchumi ambapo hatutaweza kuuza wala kununua. Ni bidhaa ama malighafi ambazo tunazitumia kila siku. Kwa hiyo itatuhitaji kuwa sehemu ambayo tutaweza kuishi pasipo kutegemea kununua vitu hivyo. Lakini pia itabidi tuwe sehemu ambayo itatuandaa sisi kusimama ili wakati wa mavuno utakapofika tabia zetu zifae kwenda na Kristo na wala sio kubaguliwa kama mbuzi. Nashukuru.
Katika kuongezea alichosema dada Catherine, tunajifunza katika kitabu kile cha Huduma ya Uponyaji ukurasa wa 363 aya ya kwanza inasema, Injili ni njia rahisi ya ajabu ya kurahisisha matatizo ya kimaisha. Na kweli ni muhimu sana tunapokuwa tukijifunza namna ya kujiandaa kama alivyouliza.
Namna ya kukabiliana, kujiandaa na kukabiliana na zama hiyo inayokuja. Kwa nini? Kwa sababu katika kitabu pia cha Vielelezo vya Injili au vya Kristo, kwa ukurasa wa 402 tunasema ni nyakati za katika kipindi cha zahama ambapo tabia inadhihirishwa. Sasa namna gani? Kwa sababu kipindi hicho ni kipindi ambacho tabia zetu zitadhihirika kwamba tuko upande gani, tuko upande wa Kristo au tuko upande wa mwovu. Na kama ambavyo nasema Injili ni njia rahisi ya kurahisisha maisha. Tunapokuwa tukihubiri ujumbe wa malaika yule wa tatu, kwa sababu ndipo onyo anasema kwamba mtu awaye yote katika ujumbe wa malaika yule wa tatu kwamba atakayemsujudia atapokea adhabu ya mapigo. Na hivyo endapo tutasikiliza Injili inavyotuelekeza kwa namna ya mahali pa kuishi, namna rahisi ya chakula, namna ya mavazi, namna ya elimu yetu, hasa ukizingatia kwamba mnyama yule anafananishwa na chui, na tunajua chui ilikuwa ikieleza kuhusu Uyunani, na Wayunani wanafahamika leo kwa kuleta elimu, na Plato, kina Aristotle, kina Archimedes, wote hao walikuwa ni Wayunani, ambao kina Newton, hao wote walikuwa ni Wayunani. Enzi zile za kina za Uyunani, kina Plato, kina Socrates, wote hawa walifahamika kwa kuleta elimu, na hivyo wakazi wa dunia au wa ulimwengu watachukuliwa kwa namna ya elimu ambayo tunajifunza hivi leo. Kwa hiyo endapo tutasikiliza neno la Mungu kama ambavyo tumeaswa kwamba ni njia rahisi sana ya kuepusha matatizo ya maisha, tutajiandalia namna kwa maelekezo ya Mungu, kujiandaa kimwili, kiakili na kiroho kwa namna mahali sahihi pa kuwepo, chakula sahihi, mavazi sahihi na namna ya mtindo wa maisha ambayo kwayo tunaweza tukajikinga na kipindi hiki cha sasa. Asante.
Amina, asante sana kwa mchango huo. Sasa kwenye kile ambacho kimekwisha kuzungumziwa kwamba kuna maandalizi ambayo yanapaswa kufanyika, tunasoma pia katika kitabu cha Galatia sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 9. Ijai hapa ili fungu halijaelezewa kuhusu katika muktadha wa matukio ya siku za mwisho, lakini kuna kanuni ambayo inaongelewa hapa ambayo ni ya muhimu sana kwa masuala ambayo yanahusu hii alama ya mnyama ambayo tumejifunza na jinsi ambavyo tunaweza kusimama tukiwa waaminifu. Sasa unaweza ukatuelezea zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kinaongelewa hapa?
Nashukuru mwenyekiti. Tunaposoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 9, kuna mambo kadhaa ambayo tunayajifunza kwamba chochote anachokipanda mtu ndicho atakachokivuna. Lakini pia Biblia inasema apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho daima atapata uzima wa milele. Na tunajifunza kwenye Biblia ya kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo Yesu anasema tia mundu, kwa maana wakati wa mavuno umefika. Na tunajifunza kwamba kile kinachovunwa ni kile kilichopandwa. Kwa hiyo tabia zetu ambazo tunazitengeneza sasa hivi ndizo ambazo ikiwa tutaenda nazo mpaka wakati wa mavuno, ambapo unamaanisha Yesu atakaporudi, zile tabia ambazo Kristo atatukuta nazo wakati huo ndizo zitakazoamua hatima yetu. Kwa maana hiyo chaguzi zetu za sasa zinaamua hatima yetu ya baadaye. Maanake kile ambacho tunachagua kukiishi sasa hivi ndicho ambacho kitatufanya sisi kwa wakati utakapofika, aidha tuweze kustahimili yale ambayo yatakuwa mbele yetu, kwa maana ya kwamba kuwa upande wa Mungu ambapo itatulazimu kupitia yale mateso kwa watu wa Mungu na jaribu ambalo limewekwa kwa ajili ya kama kusawazishwa, kupigwa msasa kabla ya kutiwa muhuri wa Mungu, ama kukatiliwa au tunaposema kuwekwa upande ambao itawapasa hukumu wale ambao watamkataa Kristo. Kwa maana hiyo kile ambacho sasa hivi tunaamua kukiishi ama kile ambacho tunaamua kukifanya kwa ajili ya uzima wa milele kitatusaidia sisi kusimama huko wakati wa baadaye. Kama ambavyo tunajifunza kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu anasema kwamba mtakaposimamishwa katika masinagogi msifikirie fikirie nini cha kufanya, kwa maana Roho Mtakatifu atawakumbusha nini cha kusema.
Sasa Roho Mtakatifu hataweza kutukumbusha ikiwa sasa hivi hatujasoma, hatujajiandaa na hatujajua nini ambacho tutabidi tukifanye. Lakini pia Biblia inatuambia kwamba silaha huandaliwa wakati wa amani na hutumika wakati wa vita. Wakati tuliopo sasa ni wakati wa amani. Ndio wakati ambapo tunapanda sasa kwamba nini tunajilisha, nini tunajifundisha, nini ambacho tunachagua kukiabudu au kukitumikia, ni vitu gani tunaweka imani kwavyo, vitu ambavyo sasa kwa wakati utakapofika ule wakati wa mwisho, je, tutaweza kustahimili? Mateso yatakapokuja tutaweza kustahimili? Pale tutakapoamua kuchagua ni wapi tunasimama, ni kwa Mungu ama kwa Shetani, tabia zetu za sasa hivi na chaguo zetu za sasa hivi ndizo zitakazoamua au zitakazotusukuma sisi kufanya uchaguzi fulani. Lakini pia tunajifunza ya kwamba yeye apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Matendo ya mwili siku zote yanaongozwa na sheria ya dhambi. Sheria ya dhambi haiendani na neno la Mungu, na mara nyingi, mara zote linatutaka kutenda dhambi, ambapo tunajua mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini nia ya Roho Mtakatifu kazi yake ni kutuongoza katika kweli yote, na matendo ya Roho Mtakatifu ndiyo yanayotufanya sisi tupate uzima wa milele. Maanake tukikubali miili yetu ama tamaa za miili yetu zituongoze katika kufanya chaguzi, tutaangukia pabaya. Lakini tutakapojisalimisha mikononi mwa Mungu na tukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ambaye Yesu alisema atatuachia kama msaidizi, maanake atatusaidia kuchagua kile ambacho ni sahihi katika maisha yetu.
Asante sana, na ni muhimu sana kujua kwamba kwa wakati huu ni wakati ambao tunapaswa kujiandaa na kufanya maandalizi, kwamba kile unachokipanda sasa ndicho utakachoenda kukivuna baadaye.
Baadaye.
Tusitegemee kwamba Kristo anapokuja basi tutabadilisha miili yetu pamoja na tabia zetu, kwamba unaweza ukaishi maisha ya anasa na dhambi, alafu Kristo anapokuja kwa sababu tu umemwamini basi utaokolewa, ila kile ambacho unakipanda sasa hivi ndicho utakacho kivuna baadaye. Sasa katika haya ambayo tumejifunza, kuna kitu kingine ambacho kimeongelewa tumejifunza katika somo hili. Tumejifunza kuhusu pambano ambalo linaendelea katika ulimwengu mzima, na tukisoma pia katika kitabu kile cha Mathayo 27 mstari wa 45 hadi 50, kuna vitu ambavyo tunajifunza ambavyo Yesu alipitia pale msalabani. Sasa ni vitu gani hivi ambavyo tunajifunza, na Yesu alimaanisha nini wakati anamuuliza Mungu kwa nini alikuwa amemwacha, na kwa namna gani tukio hili linaweza kutusaidia maana ya kuwa na imani ya Yesu? Maana tumejifunza pia kwamba katika pambano hili kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutapaswa kuwa nayo ama ili kuweza kustahimili. Sasa tunaweza kujifunza nini kuhusu kile ambacho Yesu amekipitia pale msalabani?
Asante ndugu mwenyekiti. Wakati huu tunapelekwa mpaka wakati wa mwisho, wakati ambapo kila mmoja kwa tabia yake atakuwa amedhihirisha upande ambao ameuchagua. Kutakuwa na makundi mawili. Kundi moja ni litakalokuwa limemchagua adui, lakini pia kundi lingine litakuwa limemchagua Kristo peke yake. Na wale ambao watakuwa wamemchagua Kristo itawabidi kupitia njia ile ambayo Bwana wao amefanya nini? Ameipitia. Mara nyingi katika maandiko matakatifu tunamuona Yesu akiwa anawaandaa wanafunzi wake kuhusiana na wakati wa taabu au wakati mgumu ambao ulikuwa mbele yao. Na wakati mwingine ilionekana kuleta mguso kidogo sana kwao. Lakini Kristo kwa sababu alifahamu mioyo yao na kwa sababu alijua dhahama au dhiki ambayo ingewakuta, aliendelea kuandaa, na tunaangalia hata ilipofika wakati wao, kwa zamu yao walisimama. Walisimama ni kwa sababu ya kile ambacho walikuwa wamejiandaa kwacho. Ukisoma kitabu cha Petro ya kwanza 1 fungu la 7 anasema kujaribiwa kwa imani. Kwa hiyo hapa watakaokuwa wamesimama upande wa Kristo ni lazima wajaribiwe. Ni lazima wapitie dhiki, na kupitia kwao dhiki sio ni kwa sababu anataka waokolewe, hapana, ni kwa sababu wamemchagua nani? Kristo. Na Mungu anaruhusu haya yatokee ni kwa sababu yataletwa na upande wa adui, na Mungu ataruhusu yatokee ni kwa sababu anataka tabia zao zidhihirishwe kwa kile ambacho wamefanya nini, wamekichagua. Lakini si hivyo tu, ukisoma hata kitabu cha Yakobo sura ya kwanza fungu la 3 anasema Imani lazima ifanye nini? Lazima ijaribiwe, na tunajaribiwa kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyojaribiwa. Sasa kisa cha Mathayo 26 kuanzia fungu la 45 mpaka la 50 kimeletwa hapa, Kristo akiwa msalabani na akilia kwamba Mungu wangu mbona umeniacha? Kusudi lake ni kutaka kutufundisha uvumilivu na kile ambacho kilimwezesha Yesu kusimama au kustahimili mateso yale hata wakati wa mwisho. Kilichomwezesha Kristo ni kwa sababu ya imani yake. Na katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 12 tunaambiwa hapo ndipo penye subira watakatifu hao zishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kuna kuwa na imani ya Yesu na kuna kuwa na imani kwa Yesu. Sasa hapa tunaambiwa hawa wenye subira lazima wawe na nini? Na imani ya Yesu. Nini maana ya kuwa na imani ya Yesu? Kuwa na imani ya Yesu ni kudhihirisha maisha halisi ya Yesu Kristo. Yaani itatakiwa ifikie hatua tuwe na tabia halisi ya Yesu. Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 fungu la 30 alijinena kwamba mkuu wa ulimwengu huu yuwaja wala hana kitu kwangu. Katika kitabu cha maandiko ya nani, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake ni wa 623, mjumbe wa Mungu anasema kama alivyojinena Yesu Kristo kwamba mkuu wa ulimwengu huu yuwaja wala hana kitu kwangu. Wale ambao wamechagua kumtumikia Kristo itafikia hatua shetani atafute hata nukta kwao ya kutaka kuangusha akose. Sasa ni nini kitakachowasaidia kusimama? Ni imani ya Yesu peke yake. Na hatuwezi kuwa na imani ya Yesu bila kuwa na amri za Mungu. Na hatuwezi kuwa na amri za Mungu tusidhihirishe tabia ya Kristo, kwa sababu tabia ya Kristo ni amri zake. Ukisoma katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 604 anasema jaribu kubwa hapa litakuwa ni nini? Ni Sabato. Kama ambavyo tumeangalia kuhusiana na muhuri wa Mungu na alama ya mnyama, tumeangalia alama ya mnyama ni Sabato ya bandia. Kwa hiyo na katika wakati huu pambano kuu au jaribu kuu litakuwa linahusiana na nini? Na Sabato. Na tumezungumzia kwamba wale watakaotiwa muhuri wa Mungu ni wale pekee wanaodhihirisha tabia ya Kristo kikamilifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Testimony ya 6 na ukurasa wa 350 anadhihirisha wazi kwamba wale wanaotunza Sabato kikamilifu ndio watakaopokea muhuri wa Mungu. Na hata kwenye kitabu cha Matukio Siku za Mwisho imeelezwa wazi. Kwa hiyo hapa lazima tujue kwamba pambano hili linahusu ulimwengu mzima, na hasa wale ambao wamechagua kumtumikia nani? Kumtumikia Kristo. Lazima wapitie dhiki, lazima wapitie tabu, na mwisho watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookolewa, ambao watadhihirisha tabia halisi ya Yesu. Asante mwenyekiti.
Asante sana kaka Ezra. Hapo kuna mambo muhimu ambayo tumejifunza, ambayo pia tunajifunza pia ili kuweza kwa kupitia kile ambacho Kristo amekipitia pale msalabani, kwamba kuwa na imani ya Yesu. Na pia tumejifunza pia kuhusu tabia, kwamba ni wakati wa ujenzi wa tabia. Tukisoma katika kile kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 na mstari wa 12, tunajifunza kwamba ni neema ya Mungu tu ndio inaweza kutuokoa sisi na ambayo inaweza kutufundisha sisi kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tuweze pia kupata kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, kwamba pamoja na kwamba sisi wenyewe hatuwezi kufanya kwa jitihada zetu, ni neema ya Mungu pekee ndio inaweza kutuwezesha kuweza kuishi sawa sawa na mapenzi yake na kuweza sisi kutuwezesha sisi kuwa na hiyo imani ya Yesu ambayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tuweze kuishi maisha ya utauwa. Lakini pia tulijifunza kwamba Yesu ndiye mpatanishi wetu na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akatupatanisha kwa Baba isipokuwa Kristo peke yake. Na tulisoma pia katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 4 hadi wa 5, na kuna mambo ambayo yaliongelewa hapa kwamba kuna joka ambaye alipewa kunena maneno makuu na maneno ya makufuru. Sasa maneno haya makufuru ni maneno gani? Kukufuru ni nini? Tunaweza tukajifunza pia katika kitabu cha Luka mstari wa 5, Luka sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 26, ambapo tunaona kwamba Yesu alimuona yule kijana mwenye kupoza na aliyekuwa ameshushwa kutoka katika dari, na alipoiona imani ya wale watu ambao marafiki walimpeleka yule aliyepoza kwa Yesu, akawaambia umesamehewa dhambi. Lakini tukaona wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kusemezana kwamba Ni nani huyo awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Dhambi.
Kwa hiyo tunaona hapo sifa moja ya kukufuru, maana alisema nani huyo ambaye anasema maneno ya kukufuru. Kwa hiyo sifa moja ya kukufuru ni kwamba ni mtu kusema mimi nakusamehe dhambi. Wewe unawezaje kusamehe dhambi? Kwa sababu hiyo ni sifa ya Mungu pekee.
Peke yake.
Kwa hiyo ni sifa mojawapo. Lakini kingine Kristo tunaona anajibu anasema kwamba ili mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, akamwambia yule kwamba ondoka ujitwike kitanda chako na uondoke. Lakini ni kwamba alikuwa anajidhihirisha, sio kwamba yeye alikuwa anatumia uwezo wa binadamu, alikuwa anatumia uwezo wa kimungu aliopewa yeye kama mwana wa Mungu, kwamba ana uwezo wa kusamehe dhambi. Lakini kingine tunaona katika kitabu kile cha Yohana sura ya 10 mstari wa 33 ambapo Wayahudi walikuwa wanamjibu tena Yesu kwamba kwa kazi njema hatukupigi mawe, lakini kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe kuwa u Mungu. Kwa hiyo sifa nyingine ya kukufuru ni mwanadamu anayejifanya kuwa au anajilinganisha kuwa kama Mungu.
Na Mungu.
Lakini pia na sehemu nyingine ambayo inaelezea kwamba tunamuona Kristo akimwambia Filipo katika ile Yohana sura ya 14 mstari wa 9 kwamba, maana Filipo alimuuliza Yesu kwamba amuonyeshe Baba, lakini Yesu anamuuliza aliyeniona mimi amemwona Baba, sasa unasemaje tuonyeshe Baba?
Nimemwona Baba.
Na Timotheo pia wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 anasema Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja ambaye ni mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu ndiye mpatanishi wetu na si mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu yoyote au kitu chochote ambacho kinataka kuchukua ile nafasi ya Mungu, ambao Kristo tunaamini pia ni Mungu, ya kutupatanisha sisi na Baba, huko ni kukufuru, ambako pia kunaelezewa katika Ufunuo ile sura ya 13 mstari wa 3 na wa 4 hadi wa 5. Kwa hiyo sasa hapa kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukajifunza. Tumeshajua kwamba madai ambayo tumeelezewa kwamba madai haya yanakuwa ni muhimu zaidi tunapoelewa kwamba neno mpinga kama katika mpinga Kristo daima alimaanishi kinyume cha, lakini pia linaweza kumaanisha kwamba mtu ambaye anasimama mahali pa Mungu. Kwa hiyo mpinga Kristo haimaanishi kwamba mtu anampinga Mungu kwamba mpendi Kristo, maana mara nyingi tumekuwa tunafasiri hizo kwamba mpinga Kristo ni mtu ambaye hapendi mambo yanayohusiana na Kristo, lakini pia mpinga Kristo ni yule mtu ambaye anasimama mahali pa Mungu.
Ya Mungu.
Lakini pia kuna nukuu fulani ambazo ningependa kusoma. Katika moja imeandikwa na Lucius Ferrari, article ya pili in his Prompta Bibliotheca ule mwaka 1763 volume ya 6 ukurasa wa 25 hadi wa 29, ambayo inasema Papa ana hadhi kuu sana na ametukuka sana kiasi kwamba yeye si mwanadamu tu, ni kama yeye ni Mungu duniani. Lakini kuna nyingine ambayo ni inatoka katika Great Encyclical Letters of Pope Leo wa 8 huyu katika ile nandia New York, Benziger 1903 ukurasa wa 193, ambao Papa Leo alijigamba hivi akisema, sisi mapapa tunashikilia katika dunia hii mahali pa Mungu Mwenyezi. Na tunaambiwa katika ile Selected Messages ya kwanza, gombo la kwanza, sura ya 332 ukurasa wa 5 kwamba hakuna mtu anaweza kujitazama mwenyewe na kupata kitu katika tabia yake ambacho kunaweza kumpatia kibali kwa Mungu au kufanya kukubalika kwake kuwa thabiti. Ni kwa kupitia kwa Kristo pekee ambaye Baba alimtoa kwa uhai wa ulimwengu, ambapo mdhambi anaweza kufika kwa Mungu. Yesu pekee ndiye mkombozi wetu, mtetezi wetu na mpatanishi wetu. Ni kwa kupitia haki ya damu ya Kristo ambapo roho iliyoangukia dhambini inaweza kuuishwa katika uzima. Kristo ni manukato, uvumba mtakatifu unaofanya maombi yetu kukubalika mbele za Baba. Kwa hiyo hatuwezi tukajitegemea sisi wenyewe katika kuokolewa, ila ni kwa kupitia kile Kristo alichokifanya ndicho inachoweza kutusaidia sisi, na kwa kupitia Kristo ndipo tunapoweza kuokolewa. Kwa hiyo kutokana na haya ambayo tumejifunza, kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukajifunza zaidi kwamba pamoja na kujua kwamba Yesu ndiye mpatanishi wetu, kuna haja ya kuwa na subira thabiti. Sasa katika Ufunuo 14 mstari wa 12 tunagundua pia sifa za watu wa Mungu ambao mpaka wanaitwa watu wa Mungu katika nyakati za mwisho. Tunaamini kwamba kuna subira ya kuweza kupita katika kipindi hicho. Lakini tunaambiwa pia watu hawa wa Mungu wa siku za mwisho ni watu ambao wanazishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Sasa ni lazima kuwa nazo zote mbili. Na ina maana gani ukiwa nayo moja, kwamba mimi na imani ya Yesu, kwamba Yesu ndiye mpatanishi wangu, ikatosha zile amri ukaachana nazo, ama ukashika amri za Mungu lakini imani ya Yesu unakuwa umepungukiwa nayo?
Asante mwenyekiti. Tunajifunza katika kitabu kile cha Ufunuo 14 fungu la 12. Sifa kuu ni mbili. Moja ni kuwa na kuzishika amri 10 za Mungu, lakini sifa ya pili ni kuwa na imani ya Yesu. Ni muhimu kuwa nazo zote mbili sahihi. Tunapaswa kuwa nazo zote mbili. Tukumbuke kwamba kama ambavyo tumejifunza katika fungu la kukariri la juma hili, malaika wanatia muhuri katika vipaji vya nyuso, na tunajifunza vile vile katika kitabu cha Ufunuo jina la Mungu litakuwa katika vipaji vya nyuso, na tumejifunza kwamba yule atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Kitabu hicho hicho cha Mathayo 24 fungu la 9, Yesu anasema kwamba nanyi tutapata tabu kwa sababu ya jina lake. Sasa hii ina maana gani? Katika kitabu kile cha Yeremia 23 fungu la 6 tunajifunza kwamba katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli itakaa salama. Lakini si hivyo tu, anasema kwamba jina la Bwana na jina lake amesema ni haki yetu. Kwa hiyo jina la Kristo linaitwa haki yetu kulingana na neno la Mungu. Na hii tunajifunza kama ambavyo ilivyokuwa kwa Wayahudi zamani. Unajua walikuwa na makundi mawili, wale walikuwa Mafarisayo na Masadukayo. Na katika kuwepo kote huku kuwili, pande zote hizi mbili, huku kulipelekea kule kumsulubisha Yesu. Na hata leo tunaiona katika ulimwengu wa Kikristo kwamba kuna wale ambao wanasimama kwa sheria pekee, kwa kujitumainia wao wenyewe kwamba wanaweza kushika sheria, na hao wanakuwa kama wale walivyokuwa Mafarisayo. Lakini kuna wale ambao au wanaonekana kama wenye itikadi kali. Lakini pia kuna upande wa pili ambao unaonekana kama wale wenye kudai neema na kuachana na sheria, kwamba imani yao ipo kwa Kristo. Kristo alikuja kwa msalabani, na kwa sababu hiyo hakuna haja tena ya sheria. Sasa pande zote hizi mbili zinakuwa si sahihi, kwa sababu tunapaswa kumtumaini Kristo, na kama tumejifunza kwamba tutadhihakiwa, tutapata tabu na dhiki kwa sababu ya jina la Yesu, na jina lake ni haki. Tunajifunza katika kitabu kile cha Warumi 3 fungu la 22. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi 3:22, lakini ukiendelea mpaka 24, kwamba wote tumehesabiwa haki. Kwa sababu gani? Kwa kifo cha Yesu. Kwa hiyo kuna haki ile ya kwanza ya Yesu Kristo ambayo kama tukiangalia katika kitabu kile cha Yohana 3:16 kwamba Baba alimtoa mwana akafa kwa ajili ya ulimwengu mzima, na kwa sababu hiyo pekee sisi tunahesabiwa haki. Hii ni haki ile tunayohesabiwa, tunapewa. Lakini pamoja na hiyo tunaendelea kujifunza katika kitabu kile cha Warumi 8 fungu la 4 ambayo inasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi. Kwa hiyo kuna haki ambayo tunahesabiwa haiko ndani yetu, tunapewa, iko juu yetu. Lakini kuna haki ambayo ile iko ndani yetu. Na Paulo pia anasema kwamba ni Kristo aliye ndani yangu, si mimi tena.
Kwa hiyo ni Kristo anayeishi, yaani jina lake ambaye ni haki yetu. Kristo ndo ambaye anaishi. Sasa ni muhimu kuwa navyo vyote viwili hakika, kwa sababu kama kaka Ezra alivyosema, kuna tofauti kati ya kuwa na imani ya Yesu na imani kwa Yesu. Imani kwa Yesu ni kuamini kwamba Kristo alikuja, Kristo akafa kama mbadala wetu, lakini sisi hatuna sehemu katika kutafuta wokovu. Hatutafuti wokovu, hakuna chochote tunachoweza kufanya kihakika kwa ajili ya kupata wokovu, kwa sababu tayari tumeshakombolewa. Lakini tunapokuwa na imani ya Yesu, ni imani ile ile aliyokuwa nayo Yesu, ilikuwa ndani yake, na hiyo ndio inapaswa kuwa ndani yetu. Yesu alidhihakiwa, kuna kipindi hata familia yake hawakuamini kulingana na neno la Mungu, hawakumwamini. Kwa hiyo ile ile imani ya Yesu kwamba wanafunzi walipomwacha, familia ilipomwacha, ambapo karibu kila mtu wa karibu ambapo alikuwa mbali naye, ile imani ya kutegemea neno la Mungu pekee, na tunaambiwa kwamba imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu, ni ile ile ambayo inatakiwa kwetu leo. Kwa hiyo kwa haki ile ya kwanza, yaani jina la Yesu Kristo, ni kwa kushika zile amri 10, lakini tunatambua hatuwezi tukashika kwa nguvu zetu wenyewe, na kwa kushika kwa nguvu zetu wenyewe tutakuwa kama washupavu, na kwa neema yake tuna uwezo wa kushika amri hizo, na tuna uwezo wa kuishi kama yeye alivyoishi kwa neema yake, kwa kutumaini kwa nguvu za Baba. Sasa hiyo inatupelekea upande wa pili kuwa na imani ile ya Yesu. Kwa hiyo kuwa na vyote viwili ni hakika na inahitajika hivi leo. Asante.
Asante sana. Kwa hiyo kutokana na maelezo hayo, ina maana ina umuhimu sana kwetu sisi kuwa navyo vyote viwili, kuwa na imani ya Yesu lakini pia na kuzishika amri zake.
Kwa kuongezea hapo hicho alichokizungumza kaka Eli, ukisoma Luka 21 fungu la 17, Yesu anasema nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Amezungumzia jina kama haki yetu, lakini pia jina linamaanisha nini? Tabia. Ukisoma Mwanzo 32:28, Mungu anamwambia Yakobo kwamba hutaitwa tena Yakobo bali Israeli. Kwa nini? Kwa sababu umeshindana na Mungu na wanadamu nao wameshinda.
Ameshinda.
Kwa hiyo jina linamaanisha nini? Tabia. Kwa hiyo Yesu anatuambia kwamba tutachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya tabia yake, na tabia yake inapaswa kudhihirishwa ndani yetu.
Yetu.
Yaani hatuwezi kuwa na imani ya Yesu bila kudhihirisha tabia yake au maisha halisi ya kwake, kwa sababu anasema jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, katika ile Mathayo 11:28. Lakini pia ukisoma kwenye Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Zangu.
Kwa hiyo kinachotusukuma kuzishika amri za Mungu ni upendo, sio ushupavu kama ambavyo kaka Eli amezungumza. Lakini pia Mathayo 14:21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye atapendwa na Baba yangu, nami nitajidhihirisha kwake. Kwa hiyo kinachotusukuma kushika amri za Mungu ni upendo. Lakini pia Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la 4 anasema yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo. Kwa hiyo kuna watu wanadai kwamba tunamwamini Yesu, tunamwamini Yesu, lakini yanapokuja madai ya amri za Mungu wanasema hizo ziligongomewa wapi? Msalabani. Ni nia ya shetani na ni mbinu ya shetani kuweka madai kama hayo ndani ya akili za watu, na makusudi nitaka kuwashikilia na kuwafunga kwa muda wote katika ujinga, na mwisho wa siku wasifanye nini? Wasiokolewe. Na tunajifunza kwamba amri ndiyo msingi wa serikali ya wapi? Ya mbinguni, kwa sababu ukiangalia jinsi hema ya patakatifu iliyokuwepo hapo duniani jinsi ilivyokuwa, ambayo ni mfano wa hema ya patakatifu pa mbinguni, ndani ya chumba cha patakatifu mno kulikuwa na sanduku la agano, na ndani ya sanduku kulikuwa na sheria ya Mungu, na juu ya sanduku kiti cha rehema. Kwa hiyo kiti cha rehema kinachowakilisha mahali ambapo Mungu anaketi kimekaa juu ya sheria ya Mungu ambayo ni msingi wa serikali yake. Kwa hiyo mtu yeyote anayedai kwamba Sheria ya Mungu ya amri 10 imegongomelewa msalabani, sio yeye anayezungumza maneno hayo. Tunapaswa kudhihirisha tabia ya Kristo kwa kushika amri zake kama yeye mwenyewe anavyojinena katika ile Luka 9, Yohana 9:15 kwamba yeye alizishika amri za Baba yake akakaa katika pendo lake. Na anasema na sisi tukizishika tukakaa katika pendo lake. Asante mwenyekiti.
Unajua, alichoongeza kaka Ezron kimenikumbusha kwamba si katika jina la Kristo kama ambavyo tumejifunza jina linahusiana na haki yake. Katika kitabu hicho hicho cha Mathayo 24 fungu la 9 anasema mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Lakini ukisoma katika kitabu kile cha Isaya 56 fungu la 6 inaeleza kwamba wote watakaolipenda jina la Bwana, na akaeleza sifa yake. Anasema kwamba kuwa watumishi wake, kila ashikaye sabato asivunje na kulishika sana agano langu. Kwa hiyo sabato inalinganishwa sana na inahusianishwa sana pamoja na jina.
Na jina la Mungu.
Kwa hiyo haki ya Kristo, lakini vile vile tabia yake vile vile sabato au amri yake. Kwa hiyo kuna uhusiano wa karibu sana kati ya zile amri, tabia, haki pamoja na sheria ya Mungu, yani sabato. Kwa hiyo kipindi tunachoishi, kama ambavyo alisema dada Catherine, kipindi cha maandalizi. Tuko katika kitabu kile katikati ya Mathayo 24 fungu la 8 na Mathayo 24 fungu la 9, kwa sababu fungu la 9 tunaona kwamba ni dhiki ulimwengu mzima, kuchukiwa kwa ajili ya jina la Bwana, na tunajua tunachukiwa kwa ajili ya haki yake ambayo ni tabia yake, lakini vile vile inahusiana na sabato ya Bwana.
La Kristo. Yes. Amina.
Asante sana. Nashukuru kwa kuwa pamoja nami katika siku ya leo. Nashukuru pia mpenzi mtazamaji kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki. Ni kweli tumejifunza mengi na kuna mengi ya kuendelea kujifunza. Niwakaribishe tena katika sehemu ya pili ya somo hili katika juma lijalo, na hadi wakati huo utakapofika niwakaribishe tena. Na tunapoenda kuhitimisha, tunaweza tukainamisha vichwa vyetu kuweza kupata ombi. Asante Baba mbinguni kwa wema wako, rehema na fadhila zako kwetu. Tunakushukuru kwa yale ambayo tumejifunza katika siku ya leo. Tunakusihi Roho wako aendelee kufanya kazi katika mioyo yetu, katika kutufundisha, kutuelimisha na kutuongoza katika yale yote tunayopaswa kunenda na kutenda. Ukatusaidia tuweze tukaishi maisha safi ya utauwa tukiwa hapa duniani kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na neema yako ipitayo ufahamu ikazidi kuambatana nasi sote. Kwani tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu aliye juu. Amina.
Amina.